Maisha yako. Hakuna kitu kizuri kama unaposhangilia neno la Mungu. Unashangilia Mungu mwenyewe.
Anakuzungumza na wewe.
Kuna wenzenu walio duniani wakiona wabunge wanaongea, hao hata kulia wanalia, lakini wewe unashangilia neno. Yaani imefika wakati mpaka unarukia neno. Kwambia mwanangu, sijiangalie uzee wako. Sasa hivi wewe umerudi kuwa mtoto mdogo sana kwa Mungu. Umewekwa. Unaona vile mama huwa anabeba mtoto kwa leso. Sasa kuna ile inaitwa ile vazi la utukufu. Umebebwa nalo, anakulisha,
Anakutembeza, maana maisha yako ni
Hakuna mtu anayezeeka kwa Mungu. Mungu anakubembeleza kama mtoto. Wakati unaposhangilia neno lake anasema huyu sitamwachilia. Kwa maana ni wachache wanaoshangilia neno langu. Na huyu ananishangilia leo, ninambeba kama mtoto.
Maisha yake ni yangu, nyumba yake ni yangu,
Unajua hata mama anapobeba mtoto, yule mtoto huwa hajielewi. Lakini anajua nikilia napewa nyonyo. Amen. Na Biblia imesema utaomba nami nitasikia. Mavazi hajaitisha haya. Baba baba kuoga anaosha. Ndio pale tumeambiwa wakati baraka zinapokuja hautaangalia chini. Unajua nimebarikiwa na Mungu. Sijui hata niliomba vipi nikapata hii. Sijui nimeomba vipi nikapata hii. Sijui nimeomba vipi nikapata hii. Sasa tuseme nini?
Haleluya.
Malizia tu.
Hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena.
Niongee ama ninyamaze? Waliopanga kukuangusha unawaambia kuna kuinuka. Ndio maana neno limesema ati vile walivyokuangusha wakumbushe ya kwamba kuna kuinuka
Tena.
Sasa hivi unaenda kuinuliwa.
Amen.
Hakuna kitu kingine kilichobaki. Kwenda kuinuliwa ndugu. Hakuna magonjwa, hakuna mapepo tena.
Amen.
Ongea na watu walio na imani. Alafu uzuri ni kwamba Mungu amewabariki sana leo, hata kabla hata nihubiri tayari umeelewa. Yaani umefahamishwa mapema.
Amen.
Kwa hivyo mtumishi anaongea tayari ukiwa unashangilia. Wala ile neno limekuingia tayari. Hakuna utukufu mkubwa kama huo. Yaani hata before pastor aongee tayari Mungu amekunenea. Kwa kweli kabisa kanisa la Kirona, kama unagundua Mungu wa haki na kweli, ananena na masikio yako na moyo wako.
Amen.
Maana neno limehubiriwa, unaona watu wanashangilia. Tayari Mungu amemwambia wewe inastahili hiyo. Bila hata pastor kuongea. Na hivyo hivyo naomba izidi kuwa hivyo. Amen.
Amen.
Najua msomaji ni sawa sawa na mhubiri. Amen. Bwana nakuona nakusikia pia. Ni mali yako hawa wote. Hilo wingu unaloliona umeshuka mwenyewe. Haujatumana malaika, umeshuka mwenyewe.
Haujatumana malaika.
Kiwa mnyenyekevu wa Mungu. Ndio maana unaambiwa ninaunyenyekea kwa lile neno ambalo umelipokea, alafu wanalishangilia. Kwa maana hilo neno
Linabariki maisha yako. Hiyo neno linabariki maisha yako. Hiyo neno linabariki maisha. Oh, Yesu.
hakuna kitu kinachobariki mtu kama neno. Kwisha. Shetani alifukuzwa kupitia neno. Cheze na neno, linaongea na maisha yako, inanena na nyumba yako na mtoto wako na kila kitu chako. Oh, Yesu.
Atamwokoa na huyo asiye na hatia.
Yaani nakwambia vile unaomba, kuna mtu aliyekuwa amerogwa, lakini akikuona wewe
Amen.
Ay. Kuna watu unaenda kuwakomboa hata wasio na hatia. Manake wachawi
Listen to me. Listen to me. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yule mchawi, yale maombi yakimuua, umeokoa wengine kubwa pale nyumbani. Lakini kwa sababu ya kusimama kwako kwa kanisa, nakwambia unaenda kuwaokoa wengine.
unaenda kuwaokoa wengine, unaenda kuwaokoa wengine, utawaokoa wengine, utawaokoa ndugu zako, utawaokoa wengine, utawaokoa wasio na hatia. Haleluya!
Endelea.
Amen.
Bado sentensi moja, twende.
Naam, utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Yes.
Kwa sababu saa hiyo umejengwa na Bwana, hakuna kitu kichafu chochote kwako.
Hakuna maroho machafu tena, hakuna majini, hakuna mapepo tena, hakuna, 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 hakuna. Kwisha.
Hakuna. Yaani unaambiwa utaokolewa kwa sababu mikono yako hushiriki ushirikina tena.
Amen. Amen.
Haushiriki na watu wachafu tena. Sasa hiyo umekuwa mtu wa Mungu na ni Mungu na wewe.
Amen.
Unaenda kuokolewa. Unaenda kuokolewa.
Unaenda kubarikiwa, unaenda kuinuliwa, unaenda kuinuliwa. Shangilia kwa Bwana.
Amen. Ukikombolewa, hakuna chochote chako kinaweza kusika tena. Kigusiki kwa uchawi. Akigusiki tena. Hebu tufungue na kumalizia na kitabu kimoja kinasema hata unywele wa kichwa yako hautaondoka. Luka 21. Ni vyema tu nisomee 17.
Amen.
Kama watu walichukua nywele zako, nakwambia hata kama walichukua mbili ama moja, inarudi pale.
Amen.
Vitu vyako vyote vilivyochukuliwa. Mungu amesema sasa wewe hauna uchafu tena. Kwa hivyo kama nywele yako ilienda kwa uchafu, inarudi kwa usafi.
Amen.
Tena pale walipoweka nywele zako, mchawi akifa unakomboa wengine, hata zile nywele zingine zinarudi kwa wenyewe. Malizia.
Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Na ndivyo ilivyo.
Utachukiwa kwa sababu ya Yesu. Soma.
Walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu.
Yaani hata wakuchukie kwa sababu umeokoka, lakini vivyo hivyo hawakuwezi hata hiyo